Niliona kama kuna kitu wamekichimbua, wamechimbua katika eneo lile. Na watu waliokuja ile jana yake usiku walikuwa wamevalia mavazi meupe. Hao waliokuja hao nao wamevalia mavazi rangi nyeusi, mavazi meusi.
Mm.
Mavazi meusi.
Mm.
Ila kama kawaida sura ndo hawaonekani.
Ndio.
Kila nikijaribu kumtafuta hata ni maki mmoja kati ya wale, sura siipati.
Ndio.
Sura siipati. Kila nikijaribu kumtafuta mtu ambaye anaweza nikawa namjua, simpati sura. Basi wale cha ajabu sasa walivyokuwa wakifukua kile kitu, walivyomaliza kukifukua, kitu walichoweza kukifukua sikuweza kujua ni kitu cha design gani. Unaona? Sikuweza kujua kitu cha design gani.
Ndio.
Sasa kwa sababu kulingana na pale kwenye kulikuwa kuna ni giza, afu pia kingine vitu kwa macho yangu wenyewe nilikuwa naona kama yani kama vingine naviona vingine sivioni. Vingine naviona vingine sivioni.
Mm.
Baada ya kumaliza kazi ile, walivua nguo, mavazi, walivulia yale mavazi.
Mm. Mm.
Walivyovulia yale mavazi wakaanza kucheza.
Ndio.
Kucheza, wanacheza juu. Wanacheza, wanacheza, wanacheza huku wanaimba na kucheza, wanacheka kicheko cha ajabu.
Mm.
Kicheko kweli cha ajabu.
Ndio.
Baada ya hapo wale watu wakapotea.
Mm.
Kupotea sasa, wamepotea poteaje kiukweli sifahamu. Mazingira waliopotea potea mimi sifahamu. Wamepotea poteaje sijui.
Ndio.
Na kama kawaida wakipotea tu baada ya dakika kadhaa ufahamu unarudi.
Mm. Ndio.
Sasa ufahamu baada ya kunirudia na ila kukumbuka kabisa kuwa nakumbuka watu wamekuja wamevalia hivi wamecheza hivi na hivi, nakumbuka vizuri.
Mm.
Basi kesho yake asubuhi mimi wa bosi sometimes huwaga anakuja tu kunijulia hali nini.
Mm.
Ya, sasa alipokuja kesho yake asubuhi
Mm.
nikaamua tu kiukweli nimwambie, nikamwambia bwana bosi, kwa sasa hivi
Mm.
mavazi yangu yale naona, sikuweza kumwambia kwamba yamepotea katika mazingira gani.
Mm.
Ila nilimuelekeza tu, bwana bosi, mavazi yangu yale pale yalikuwa yanitoshi, nikaweza kutuku yachoma moto. Ah, umeyachoma moto eh. Ah, kwa nini sasa? Akanikaripikia kweli yani. Kwa nini? Ile ni vazi la ulinzi umepewa. Unasubutu vipi kulichoma moto? Eh? Kwa nini? Nikamwambia samahani bosi kama
Itakuwa nimekukwaza.
nimekosea. Maana mimi vitu vingine bosi haukunishirikisha au kuniambia kama vitu hivi hivi na hivi, ukikosea hivi utakiwa ufanye hivi.
Mm.
Kwa hiyo naomba unisamehe kwa hilo.
Mm.
Basi akaweza kunifanyia, akamwagiza kijana wake mwingine wa pembeni aliyokuwa naye, akamwagizia mavazi mengine.
Ndio.
Mavazi mengine alivyokuja
Mm.
nikakabidhiwa, nilivyokabidhiwa nikaweza kuyahifadhi ndani.
Ndio.
Sasa baada ya kuhifadhi ndani akaniambia, sasa naomba kama unaenda kuoga oga afu uweze kuvaa mavazi nijue kwamba yako sawa ya kutosha.
Mm.
Akasema basi sawa, haina shida. Sasa baada ya kunipatia yale ya kuniambia hivyo, nikasema basi sawa, nimekuelewa bosi, nitajitahidi kuwa makini.
Mm. Mm.
Basi akaweza kuondoka.
Ndio.
Ile kitendo anaondoka, kulikuwa kuna msiba. Kuna mtu alikuwa anakuja kuzikwa. Ila nilijua kwamba kuna mtu nilikuwa nasikia tu sauti za milio ya magari.
Mm.
Magari yanakuja, nasikia kabisa magari yanasogea.
Mm.
Magari mengi, mara honi inapigwa.
Ndio.
Basi kwa sababu na mimi nilikuwa ninaenda kujiandaa kuvaa mavazi yangu, niende nikafungue geti. Nikavalia mavazi yangu fasta ya kazi, nikaweza kwenda kufungua geti.
Mm.
Bana, nimeenda kufungua geti, gari zilizopakiwa nje hapo so siri.
Mm.
Zingine hata sijui kuziona brother.
Zote nzuri.
Yaani gari za kwenda, gari kali.
Gari za kutosha.
Ndio.
Yani gari sio, yani gari zilizokuja zilizomleta huyo marehemu sio, yani sio gari ya yani sio gari chini ya 30. Ni gari kibao. Basi gari zilizokuwa zimeongozana na zilikuwa zimebeba mwili zilikuwa ni gari zinafanana. Zote nyeusi. Zimetoa ule mwili, mimi naangalia tu. Na watu ambao wengine, baadhi wengine walikuwa wamekuja kushiriki pale kwa ajili ya mazishi, wakaingia ndani, wakaruhusiwa kuingia ndani. Walivyoingia ndani sasa mwili ndio unafuata. Mwili ndio ulikuwa wa mwisho kuingia ndani.
Ndio.
Ule mwili umeingia mle ndani, watu wakafanya mazishi yao. Wengine baadhi unasikia walikuwa hawajaweza kumuona huyo mtu mwenyewe. Walivyokuwa wanamuona, yani huyo mtu wamefanya kazi tu wa kumuonesha picha. Yaani picha yake tumekaa pale tu mbele, wameiona picha basi. Ila kuufunua ule mwili walikuwa hawataki kuufunua. Wanasema kwa wale waliobahatika kuaga mwili kule kule mochwari huko huko, basi kwa hapa hatuwezi kuufungua kwa sababu umefika katika eneo la makaburini ya mazishi.
Eneo la maziko.
Kwa hiyo mtu aliyofariki picha yake ndio hiyo. Kwa hiyo mkiaga picha sawa sawa mmeuaga mwili. Basi kwa wengine wakasema basi sawa, haina shida. Wakaweza kufanya taratibu za kupeleka jeneza katika makaburini, katika eneo la makaburini. Walivyofikisha wakaweza kufikia, wakawa wanaanza kufikia, wanaufikia mdogo mdogo. Sasa wakati wanaufikia, mimi nikiwa pembezoni, nikasikia kauli za watu pembezoni, bwana brother. Asi, bwana huyu mtu sio siri yani. Yaani kafa, unajua yule mtu aliyofariki huyo tajiri kishenzi yani.
Tajiri wa mali.
Ni tajiri. Sasa mimi kwa sababu mwenyewe ni mtu nimetokea tokea kijijini, vitu vingine nikawa sivielewi.
Ndio.
Nikawa najaribu kuvizoom vizuri. Tajiri, tajiri ni tajiri wa nini? Tajiri wa nini? Maana si pale kwetu mtu ukisema tajiri, sisi tunajua tu ni tajiri wa ng'ombe na mbuzi na mashamba. Basi mawazo yangu nikafikiria ni hivyo, labda kuwa ni mtu tajiri wa na mifugo labda na mashamba. Maana si pale kijijini kwetu mtu ukisikia ni tajiri ni mtu anayemiliki kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji. Ndio.
Basi na mimi nikajaribu kugusia gusia, bwana, alikuwa ni mtu ambao ana kilimo, ni mkulima nini? Sasa mmoja asema wewe mshamba, wewe mlinzi mshamba tu wewe, wewe mshamba wapi wewe? Sio tajiri wa kilimo. Ule ni tajiri wa pesa. Unajua ana pesa balaa. Yaani pale kwenye vitu alivyozikwa navyo ni vitu vya thamani sana. Yaani pale unaweza ukashangaa mtu kazikwa hata na vitu vya milioni 200 mpaka milioni 100, mpaka milioni 150 huko na vitu.
Ni vitu gani hivyo?
Umeona? Sasa na mimi pia sikuweza kujua ni vitu vya design gani, maana hawakuweza kufungua lile jeneza kikweli. Maana wangeweza kulifungua na maana ningelijua, ningeweza kuonaona.
Kwa ulisikia story tu.
Na nilisikia tu story.